Tu sehemu watu hawakujui na wanakusupport. Kama juzi nilivyofika Lodwar bro, nimeingia kwa stage na sijulikani, lakini support yenye nimepokea huko karibu hata nimekataa kurudi huku, jamaa ameniforce sana nirudi manager. Manager ndo aliniforce nirudi, lakini support ni yani kitu muhimu sana kwa hii dunia.
Yeah, 4 times 1 is 4, 1 times 4 is 4, the big number is 4. Remember there is 4 and 1, so 4 to 1 D Ben KRC, K Town, without forgetting this is Secret of Future. One on one interview. Leo ndani ya nyumba tuko na new face, tutakuwa introduce peke yake ndio ibambe zaidi. Bro, ni aje?
Kwa sana.
So, tuko nani hapa hivi?
Kuna captain hapa hivi.
So Mr. Captain, labda unaweza kuambia audience pale tu unatokea wapi na unajishughulisha nini sana hapa kambi?
Mimi nimetokea Kenya hapa hivi. Hapo Block 8 na najihusisha na muziki na comedian.
Tunakubali sana. So Mr. Captain, labda kutuambia tu sisi wengine tujue muziki gani kilikuinspire sana ama kitu gani kilikushawishi sana wewe kuanza kazi hii?
Kwanza muziki mimi niliupenda sana. By the way, muziki mimi niliupenda nikiwa mdogo sana, kabla hata nikiwa shule niliupenda sana muziki, lakini sasa sikuwa na fursa ya kufanya. Sasa nimeamua sasa kuingia tu huko nifanye muziki.
Nakubali sana. So labda niulize swali moja kwako, ni kitu gani baada ya kuanza muziki kitu gani kilikupea challenge sana wewe kukiadapt yani ama kukizoea, kwa sababu kila mtu akianza kitu kuna ile challenge ambazo huwa anaziface, ndio? So kitu gani wewe kilikupea ugumu sana wewe kusema ati hii kazi nitaiweza kweli?
Ai, kwanza hiyo kwanza, ai mafans kwanza, mafans walinipa challenge sana. Unaweza fanya kitu unasema labda watu watasema unajaribu, watu wanakuambia hujafanya chochote, hujui kitu. Lakini tu nikapush hizo vitu na nikaendelea na muziki yangu.
So kwa sasa kuna muziki mingapi ambayo umeshatoa?
Naona kama ni ngoma 7.
Zote umeshaweka, usha upload YouTube au bado zingine ziko studio?
Ziko YouTube, lakini nyingine bado studio, ziko ngoma mbili na sijazihesabu hapo.
Na tukiangalia hapa kambi, competition ya kambi huwa ni tough sana, na wasanii hapa kambi wengi wanajituma na bidii ziko kubwa sana. So ukiangalia kazi yako ambayo unaifanya ipo unatoboa kwenye hii sanaa hapa kambi?
Kwanza kabisa unajua kwanza muziki ni support. Bila support huwezi toboa. Sasa unaweza kuwa watu wanafanya wengi na mtu hajui, lakini anapewa support. Japokuwa hajui anapewa support. Unaweza kuwa unajua lakini hupewi support. Kila kitu ni support bro. Support ndio inaturudisha nyuma. Hapa hivi kambi watu watasapotiani sana. Hawasapotiani kabisa.
Kabisa. So kwa upande wako wewe ukipata support kile kitu naona kinaenda fresh.
Sio kesho, hata leo akinipea support na tunaamka na wao.
Nakubali sana. So Mr. Captain, kuna swali moja ambalo ni ya uzushi kidogo upande wako. So kuna wasanii hapa kambi wanafanya vizuri sana. So naongeza swali moja, ni msanii yupi hapa kambi ambaye anafanya kazi lakini kazi yake huwezi kubali kabisa?
Mbona ni uchonganishi sasa? Huo ni uchonganishi bana.
Nauliza tu hapo, kuna mtu anasema huyu jamaa simkubali, hata akiomba collab sasa hivi nifanye naye, siwezi kufanya naye collab kwa sababu kuna kitu ananisaidia, kuna kitu ananiongezea.
Unajua sisi tuko underground. Huwezi mkataa mtu na wewe hujui kama unajua ama hujui. Ni kukubali tu kama akifanya yake na wewe fanya yako. Siku wewe mwenyewe unajua kabisa huyu hajui, lakini sasa usiongelee mtu. Hapo umeniwekea mtihani mgumu, siwezi ongea.
So wasanii wote unawakubali, wote unapiga nao kazi?
Na wakubali, nafanya nao kazi. Lakini kuna watu sitafanya nao kazi.
Nakubali.
Nafanya nao kazi wengine, lakini kuna watu sitafanya nao kazi, lakini si mpaka niwataje.
Nakubali sana Mr. Captain. So nafikiri hapa kama kuwa kuna hizi competition ambazo tunazifanya Secret of Future ambazo wasanii huwa wana join, wana compete, so ule mshindi anachukua fedha na ule wa mwisho kabisa anachukua award kubwa, si ndio? So kwa upande wako sijui tunasemaje kuhusu hizi award ambazo zinaanza najua ni Februari hapo mwezi ujao. So utajoin the competition ama bado?
Naona kama nitajoin saa hii.
So vipi kwenye competition hiyo unachukua award ama?
Mimi lazima nichukue, lakini tu wakiwa na ile tu kusimamia kwa haki. Mimi nabeba bro. Hakuna mtu ananizuia hapa hivi.
Sure.
Mimi ndo king wa mapiano hapa kambi yote.
Vipi mfano ukakosa wewe kwa upande wako unasemaje?
Nimekosa basi, sijabahatika kupata kwa sababu wasanii tuko wengi kambi.
Nakubali, hiyo ni good spirit na nakubali sana. So tuseme for example kwa wasanii ambao nawataja hapa, sijui kama unawafahamu kwa kuna Khalifa, unajua Khalifa? Young Future.
Najua.
So unamjua Young Future? Unamjua Khalifa. So unajua Relax? Unajua Young A?
Namjua.
Unajua Fabrice TG?
Fabrice namjua.
So kwa watatu ambao umewajua kati ya Khalifa, I mean kati ya Young Future, Young A na Fabrice TG. Kwa ni watatu. Ni msanii yupi ambaye unafanyia collab, msanii yupi huwezi kufanya naye collab na msanii yupi ambaye Kazi zake unaweza kuzisikia tu, lakini collab na kumtupa huwezi kumwacha.
Kwanza hao wote nakubali, haina haja ati niseme ati siwezi. Wakija collab wote mimi nafanya nao. Lakini sasa unachonganisha kwanza, unachonganisha, huo ni uchonganishi bro.
Mimi nauliza tu, nataka nijue kwa upande kwako.
Ai. Young Future siwezi fanya kazi naye. Na namkubali sana.
Wallahi. Sababu tunabaki na Fabrice G na Young A.
Au nafanya nao.
Wote tunapiga nao. Vipi collab yako na Young A na collab yako na Young Future? Ipi ambayo, I mean, ni collab yako ya Young A na Fabrice G. Ni gani ambayo itahit sana kwa upande wako ukiona?
Ah, maswali ya ujaribu haya. Yenye itahit naona ni Young A.
Young A.
Young A itahit.
Fabrice G katikati tu hapo.
Katikati. Kwa sababu unajua mtu anaangalia muziki na unaangalia mwenye utaimba naye mpaka kitu iende.
Kuna mbona ukachagua Young A na si Fabrice G?
Juu nimemwona kuna spirit ya mapiano ako nayo na mimi naimba mapiano. Lazima tu.
Okay. So baada ya miaka 2, miaka 5 baadaye, wewe kama captain wa mapiano unajiona wapi?
Anajiona mbali. Hapa tu neno ni support, bro. Nikipata support mimi siko hapa tena. Nitapiga hatua.
Labda niseme kwa upcoming ambao kwa hapa kambi ambao wanafanya kazi nzuri pia, na ukiangalia ni upcoming gani ambaye anakuja unasema huyu jamaa in future hapo tunafanya collab naye na ngoma yetu iende sana?
Ai, bado.
Bado hawajajipata ama?
Bado hawajajipata.
So unangoja ngoja ndio wajipate ili wajue ni captain. So neno moja kwa fans wako ama audience ambao wanakubali sana, unawaambiaje ili washinde wazidi kushika mkono wasikuache?
Manze ni kusapotiana kwanza, msupport, support bana. Support ndio kitu muhimu bro. Unaweza fika, unaona, unaweza fika tu sehemu watu hawakujui na wanakusupport. Kama juzi nilivyofika Lodwar bro. Nimeingia kwa stage na sijulikani, lakini support yenye nimepokea huko karibu hata nimekataa kurudi huku, jamaa ameniforce sana nirudi manager. Manager ndo aliniforce nirudi. Lakini support ni yani kitu muhimu sana kwa hii dunia. Usimkate mtu moyo. Support bana, tusapotiane tu, watu wa support ndio watu tuamke juu.
Okay, so Mr. Captain, tukiona video zako ni video fulani za unyama sana. So labda unaweza kutuambia ni director yupi ambaye aliwahi kushoot hizo video?
Aish. Ah, director simjui, lakini sasa najua kampuni yao. Tisha Film hapo hivyo ndo walinishutia video zangu.
Oh, Tisha Film ndio kushutia. So kwa upande wako ni director gani ambaye umefanya naye kazi kwa sababu jamaa mkubali sana kuliko wengine?
Ah, kwa sasa kwanza mkisema video zangu, mi video zangu ni moja yenye nimeshoot kabisa sure. Mbili kama tatu hivi ni challenge. Sasa bado sijaona, bado siwezi kubali mtu na bado sijafikia mbali.
Huja compare na madirector wengine.
Sasa siwezi, mi nimekuwa na Tisha Film na mpaka sasa niko na bado sijabadilika, bado niko.
Okay, so kwa upande wako sasa wewe ni msanii yupi ambao hapa kambi ambaye ngoma zake zikipigwa hupendi kusikia kabisa?
Ah, mimi nasikiliza tu. Hata ikiwa ni mbaya nasikiliza tu, bora tu tusapotiane.
So wasanii wajifunze nini kutoka kwako?
Kwangu wajifunze kujiamini kwanza. Hapa kwanza ujiamini. Ukiwa mwanamuziki lazima ujiamini kwanza, ujikubali wewe mwenyewe. Huwezi kuwa mwanamuziki alafu wewe ni muoga. Alafu cha pili, wewe mwenyewe tu ukiwa mahali ama ukiwa kwa stage ujikubali kwanza wewe mwenyewe, watu wafate nyuma. Ni hivyo, wajiamini kwanza.
Ni sehemu gani ambayo umewahi kufika ambao wasanii wengine hawajawahi kufika hapa kambi?
Ai. Ah, sijafika mahali kubwa sana. Mimi nimefikia Lodwar tu mara mbili hivi. Hapo ndo mwisho wangu, siwezi danganya. Labda wengine wamefika. Ah, kambi wasanii ni wengi, labda wamefika wengi. Kambi wasanii ni wengi bro.
Ni msanii yupi hapa kambi ambaye anapita njia zako ambazo unapita, unaona jamaa anaelekea ambako mimi naelekea?
Ah, njia zangu hazipitiki.
Na vipi msanii akipita njia zako, matokeo gani atapata?
Ni kama mtu anapita kwenye msitu mkubwa. Sasa mwenyewe unajua kwenye msitu kuna masimba nini. Njia zangu hazipitiki bro.
La mwisho ambalo utaambia wasanii hapa kambi, tuwaambia nini wajifunze pia na wazidi kujipea motivation kwa kazi ambazo wanazifanya hapa kambi?
Kwanza kabisa mimi nitawaambia watu kwanza tujitume. Usanii ni kujituma bro. Usitegemea ati mtu atajituma kwa kazi yako kama wewe mwenyewe ujitume. Ni kujituma kwanza, wajitume ndio tufike mbali.
So tutegemee nini mwaka huu kwako?
Hai mwaka mtegemee vitu vingi. Mtegemee vitu vingi sana, tunajiandaa pia. Tuko na ngoma zetu mbili. Mtegemee hizo.
Kama fans na audience tunakubali sana, tunategemea kwako kutoka vitu vikali sana. Na so wewe niulize swali moja, kwa mwaka huu ni collab gani ambayo itakuwa kali sana kutoka kwako?
Ah, sina collab bado sasa, sina collab, sijapanga collab bado. Lakini kuna ngoma zangu nitaachia ndo zitakuwa naona kama zitasonga.
Itakuwa msemo wa mtaa.
Eh.
So ukiangalia zitakuwa hit song ama tu ni ngoma za kawaida?
Hakunaga siku nimeachia ngoma haijakuwa hit song. Eh.
Unajua kuna zile ngoma kali na hit songs, unajua hivyo.
Eh, naelewa. Sasa mimi ngoma zangu ni kali na ni hit song. Eh, anaibisha aone. Akaone YouTube.
So wacha tutegemee na tuone matokeo baadaye. So nafikiri kuwa ni Captain ni msanii mkubwa na anafanya kazi nzuri sana kwa kambi. Japokuwa ni hizo challenge kama ulivyosema za support kama hizo, audience ama fans ambao wako kambi wanavunjana pia moyo kuambia wasanii hauwezi kama hizo. So kama audience unaweza kumwambia neno gani ili azidi kuwapea wasanii wake ama watu ambao wanafanya kazi motivation ili waendelee kazi vizuri?
Mwambie tu mziki sio rahisi. Ukiona mtu anaimba msikilize vizuri, sikiliza vocal na msupport. Acha kumkata moyo, kwa sababu hii kitu kuingia studio yenyewe uvae zile vitu boots, kwanza uingie kwa booth pale uimbe, sio kitu rahisi bro, sio kitu rahisi. Mtu anakuchukulia tu amesikia ngoma imetoka na anaimba nini, na ukimwambia twende hawezi fanya chochote, atabaki tu anatoa toa macho, ni hivyo eh.
So thank you for your time and I appreciate that, Mr.
Thank you.
Captain. Yeah, I'm your host D44 D4 Comfort 1 D in KRC K Town, without forgetting this is Secret of